Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Watukufu wa Kiislamu, wapenzi watazamaji mnaotufuatilia katika channel yetu ya Nour Almustafa TV na Waislamu kiujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia fadhila za masiku 10 haya ya Dhulhijja ambayo ni katika masiku matukufu na yapo katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu. Leo tunataka tuzungumzie miongoni mwa ibada au mambo ambayo ni ya kuhimizana kuyafanya katika haya masiku 10, kama katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia kwamba hakuna amali yeyote ambayo inampendeza zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko amali ambayo itafanywa katika haya masiku 10. Kwa hivyo leo tutazungumzia miongoni mwa amali hizo ambayo ni amal au ibada ya funga. Funga ni ibada tukufu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaandalia wale wenye kufunga mlango special, mlango maalumu huu, hawatoingia peponi kwa kupitia mlango huu isipokuwa wale wenye kufunga, ambao unaitwa Babu Rayyan. Huu ni special kwa wale wenye kufunga. Na binadamu sisi mara nyingi huwa tunapenda vitu special special, VIP, royal class, hatutaki vurugu. Sasa tunaonaje na sisi tukaingia peponi kwa kupitia Babu Rayyan ambao ni special, hauna vurugu kwa wale wenye kufunga tu. Walokuwa hawafungi au hawajakithirisha kufunga hawatoingia peponi kupitia mlango huu. Sasa tutaizungumzia hii ibada ya funga ambayo fadhila zake ni kubwa, hatuna haja ya kuzifafanua leo. Lakini je, kuna mfungamano wowote baina ya funga na haya masiku 10? Yanazungumzwa sana, mtume hakufunga au mtume kafunga. Nini usahihi au likoje hili jambo? Katika hadithi ambayo anakaipokea au anaisimulia Ummul Mu'minina Bibi Hafsa radhiyallahu anha qalat, anasema arba'u lam yakun yad'ahunna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mambo manne hakuyaacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana kwamba mambo haya manne Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hayampiti, bali alikuwa akiyatekeleza. Ni yapi? Siyam yaum Ashura, kufunga siku ya Ashura ambayo itakuja katika mwezi wa Muharram. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifunga na fadhila zake ni kubwa. Lakini akasema pia wa al-ashr, siyamu yaum al-ashura wa al-ashr, na masiku 10 haya Dhulhijja. Lakini akasema wa thalathatu ayamin min kulli shahr, na kufunga siku 3 katika kila mwezi pia zilikuwa hazimpiti Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa rak'ataini qabla al-ghadati, na rakaa 2 kabla ya asubuhi. Kwa maana kwamba katika kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya kwamba ni raka ishraq au salatu dhuha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mambo haya manne hayampiti. Sasa kwa hadithi hii ambayo hadithi hii kaipokea Imam Ahmad wa Ibn Hibban na wengineo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku 10 za Dhulhijja. Lakini kilicholeta utata, kuna riwaya nyingine ambayo kaisimulia Bibi Aisha radhiallahu anha qalat annaha qalat ma raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam saiman fil ashri qat. Bibi Aisha radhiallahu anasema kwamba hakumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga katika haya masiku 10, hakumuona abadan kufunga katika haya masiku 10. Sasa tuchukue riwaya ipi na wanazuoni wamelizungumzia vipi? Sasa ninachotaka kuzungumzia mimi sio mjadala, tutoe hoja hii na hii. Tumeziona au tumezisikia hadithi zote mbili. Hii hadithi ya pili ya Bibi Aisha ni hadithi sahihi ambayo imepokelewa na Imam Muslim, na hadithi ya kwanza tuliyoitaja Ummul Mu'minin Bibi Hafsa ni hadithi ambayo sahahu Ibn Hibban na wengineo. Sasa Bibi Aisha anakataa kwamba hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga, lakini kule Bibi Hafsa anasema Mtume alikuwa hakuacha mambo manne. Sasa kidhahiri ukitizama kwamba Bibi Aisha kusema kwamba hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga haina maana ya kwamba Mtume hakufunga, kwa sababu mtu anaweza akafunga na wala usimjue. Inawezekana tuko kazini mimi na mwenzangu au wewe na mwenzako tokea saa 1 asubuhi mpaka saa 9 au saa 10 mkazungumza, lakini ukawa hujui kama mwenzako yule kafunga na wala yeye hajui kama wewe hukufunga au umefunga. Hili ni jambo ambalo linawezekana kikawaida. Na toba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakai siku zote kwa Bibi Aisha, alikuwa na wake zaidi ya mmoja, kwa maana kwamba mazingira aliyokuwa akikaa, pengine siku hiyo iliyotokezea Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni katika masiku 10 na yuko kwa Bibi Aisha, pengine alikuwa hakufunga kutokana na dharura iliyojitokeza, lolote lile ambalo lilijitokeza. Lakini kiujumla hadithi hii ya Bibi Aisha haikatazi kufunga katika haya masiku 10. Hadithi ya Bibi Aisha haikukataza kufunga katika masiku 10, bali ghayatul amri alichokizungumzia Bibi Aisha kwamba yeye hakumuona Mtume kufunga, lakini je, akifunga kuna ubaya wote? Na hadithi tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam kishatuambia kwamba hakuna amali yoyote ambayo inampendeza zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika haya masiku 10. Amali ya kheri, na amali ya kheri babu wasi ni mlango mpana. Kwa hivyo miongoni mwa hizo kheri ambazo tunatakiwa tuzifanye, miongoni mwa hizo ni funga. Na ndio maana mashekhe wetu, wanazuoni, salafu swale waliotangulia walikuwa wakikithirisha kufunga katika haya masiku 10. Na taban funga ambayo imethibiti kwa nas, ambayo haina khilafu, ni saumu yaumu Arafa, ambayo fadhila zake ni mtu anafutiwa madhambi ya mwaka uliopita, kama sikosei kwamba ni mwaka uliopita. Ni somo ambayo imethibiti. Kwa hivyo hii haina khilafu. Je, kuanzia mwezi mosi, mwezi pili, mwezi tatu, mwezi nne, mwezi tano, sita, saba, nane, hizi kufunga zikoje? Ndio hizo ambazo watu wanazungumza kwamba sio sunna, Mtume hakufunga. Lakini tambua ya kwamba Mtume hata iwe hakufunga, lakini hakukataza kufunga katika masiku haya 10. Kwa hivyo tujitahidi kukithirisha ibada ya funga, kwani utafunga utajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapo hapo utapata fursa ya kutekeleza ibada nyingine. Na isitupite somo Ashura, somo ya Arafa ambayo ni mwezi 9, ala kila alkaulaini, kwa kauli yoyote ile, iwe kwamba ni mwezi 9 ile siku ambayo watu watasimama kule, mahujaji watasimama Arafa, au mwezi 9 kwa muandamo wa sehemu yako uliyokuwepo. Vyovyote utakavyofunga Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa, kwamba hakuna tatizo kwamba mwenzako kafunga jana wewe ukaja ukafunga leo, hakuna tatizo lolote, kwa sababu hata kama utaanza kufunga wewe siku mwezi mosi, pili, tatu, ukaunganisha zote mpaka mwezi 9 ukafunga, basi kisheria wewe huna kosa lolote. Tujitahidi kufunga inshallah, na Allah atatuwafikisha, na amali nyingine zisitupite. Amali yote ambayo unaweza ukaiona ni ndogo, lakini katika masiku haya hakuna amali iliyokuwa ndogo. Na hii siku hapa katika hadithi kama ni tanbih kwamba kasema wa somu Ashura wa ashr, siku 10. Hii imetumika taghlib, lakini kwamba siku ya 10 ni siku ya sikukuu ambayo ni haramu kufunga. Kwa hivyo kama ni kufunga, siku za kufunga ni hizi siku 9. Kwa hivyo tufanyeni ibada kwa wingi, adhkar, swala, na wale ambao hatukubahatika kwenda kutekeleza ibada ya hija, katika hadithi maarufu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyozungumzia kwamba mtu mwenye kusali swala ya alfajiri akakaa baada ya kumaliza kusali katika sehemu yake ya kusalia fi musalla, akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa adhkar, tilawatul Qur'an, istighfar, adhkar tofauti tofauti, mpaka likachomoza jua, akainuka akaswali rakaa mbili za sunna, sunnatul ishraq, basi mtu huyo atakuwa fadhila zake ni sawa sawa na kutekeleza ibada ya hija na umra. Na Mtume akasitiza kamilaini au tamaini, kwa maana kwamba utapata ujira kamili kama yule aliyekwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo ndugu zetu wamekwenda huko kutekeleza ibada ya hija, na sisi kwa upande wetu tujitahidi katika masiku haya, japo siku moja masiku 10 haya, jitahidi siku hiyo usilale asubuhi. Umemaliza kuswali, jipinde, acha kila kitu, sema na mimi nataka nijifananishe na wale waliokwenda kutekeleza ibada ya hija, na mimi kama wale walivyoondoka katika majumba yao, katika miji yao, katika nchi zao kwa muda wa mwezi mmoja, wiki mbili, wiki tatu kwenda kutekeleza ibada ya hija, na mimi leo naacha kila langu kwa muda huu wa alfajiri mpaka linachomoza jua asubuhi saa 1, saa 2, nitakuwa nimejifunga na ibada tu.
Basi na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa ujira uliokuwa mkubwa. Miongoni mwa ibada rakaateni za alfajiri zile, Mtume anasema khairu minad dunya ma fiha, seuze ukaja ukazitekeleza ndani ya kipindi hichi kitukufu, basi ujira wake utakuwa mkubwa. Idkhalu surur ala almuslim, kalimatu tayyiba sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine kwamba bashir almashaina fi dhulumi ila almasajid binuri tam yawm alqiyama, wabashirie wale ambao watatoka katika kiza kwenda misikitini katika swala za usiku, alfajiri, magharibi, isha, basi watapata nuru siku ya Kiyama. Leo wangapi swala ya alfajiri inatupita? Tunakuja kusali saa 1, time ambazo tunataka sisi wenyewe, kwa kusingizia kwamba umechoka. Siku zote unachoka we, msikiti unakwenda alfajiri, unaona haya jinsi unavyojaa msikiti swala ya magharibi au swala ya isha na unavyoukuta katika hali ya alfajiri. Watukufu wa Kiislamu, tujitahidini katika masiku haya 10 matukufu, basi swala za jamaa zisitupite. Adhkar baada sala, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema mwenye kuzisoma hizi baada ya swala ya magharibi, kuna baadhi ya riwaya swala ya alfajiri, kwamba mtu huyu anafutiwa dhambi, anapandishwa daraja na fadhila ni kubwa. Tu siku hizi wanakuja mambo haya wanakuambia hayapo. Matokezo yake mtu anatoa salamu, imamu anatoa salamu, watu wanainuka, wanaanza kukiuka, watu wanaona shida kukaa msikitini. Watukufu wa Kiislamu, tukumbuke ya kwamba baada ya kutoa salamu ya sala ukakaa pale unaleta istighfar na adhkari zile ambazo ni warida zimepokelewa hazina khilaf, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufutia dhambi zako na malaika wanakuombea istighfar, na seuze ukatia nia ya itikafu. Kwa hivyo katika masiku haya 10 amali ni nyingi sana. Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atupe nuru ya ilmu katika vifua vyetu, atupe ilmu zenye manufaa, atuwafikishe na waongoze watoto wetu, wake zetu katika yale yenye kheri na sisi, atupe husnul khatima. Waffaqna Allahu Ta'ala lima yuhibbuhu wa yarda, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wal afwa minkum.